Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
E bwana, we all good, na kile ambacho tunakizungumzia hapa ni kuhusiana na ishu ya Brian Chira ambaye unamtazama hapa. Ni video ambayo inakumbusha watu zamani kutokana na inavyodaiwa amefariki dunia na hivi sasa hayupo tena Brian Chira kutokana na ajali ya barabarani iliyopatikana ama aliyopata akiwa anaenda, sijui alikuwa anaelekea wapi, lakini all in all ni kwamba Brian Chira hatupo naye tena katika ulimwengu wa kawaida, ila kwenye ulimwengu wa roho na then bado anaishi. So Brian Chira amejulikana kwa mambo mengi sana, ucheshi wake, maneno yake, bila kuogopa mtu. Yani amekuwa ni mtu mwongeaji akiwa ni kijana mdogo tu ambaye amejitafuta mwenyewe kwenye njia, anaona hii ndio njia yangu sahihi ya kutafuta mafanikio. Basi huko huko ndipo alipoamua kuingia na kukamata nafasi hiyo kama unavyomtazama, ili aweze kutoboa kwenye maisha haya, aweze kufikia malengo yake. I don't know alikuwa anafanya nini, although wengi tulikuwa tunaona kama vile ni gay na mambo mengine, lakini mimi naweza kusema behind the scene yeye ndo anajua kila kitu alichokuwa anakifanya huko. Ndo maana baadhi ya watu walikuwa wanamuongelea, lakini yeye alikuwa hajali kwa sababu alikuwa anajua ndo njia yake ya kuingiza pesa. Lakini hivi sasa inavyodaiwa ni kwamba Brian Chira hatupo naye tena. Bwana, muda ni mfupi sana, mambo ni mengi sana. Haya tunayoyafanya tunayafanya kwa wakati. Tunatakiwa tutafute Mungu na tutafute wakati pia wa kumshukuru yeye, kwa sababu ni muhimu sana. Mungu anatupenda sote, na anapoamua kukuchukua anachukua muda wowote anapotaka yeye, muda wowote anapofikiria kwamba huu ni muda sahihi wa kuchukua kiumbe changu, ndipo anapochukua tu. So Brian Chira hakutegemea kama huo ndio ulikuwa wakati wake wa mwisho, kwa labda ni bodaboda ama ni gari, but ukweli ni kwamba Brian Chira hatupo naye tena, na alikuwa akiamini bado ataendelea kuishi, bado ana nafasi, hakuijua kesho yake. Na ndio maana tunaambiwa na tunakumbushwa siku zote, huijui siku, huijui saa, huijui dakika, wala hujui sekunde ambayo Mungu ataamua kukuchukua wewe, na vitu vyote ulivyo navyo utaviacha hapa duniani. So tafuta wakati mwema wa kumshukuru Mungu. Mimi niseme tu Mungu asante, hata wakati rafiki yangu, shabiki yangu anayetazama video hii hapa, mimi asikie nikimshukuru Mungu. Nasema asante kwa kuweza kunifanya niweze kuongea tena na kurekodi video hii hapa tena. Mungu wangu nakushukuru sana. E bwana, kupitia Special 4u TV mimi niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Sisi sote pua letu zinaangalia chini, na kama pua zinaangalia chini, basi tujue safari yetu yote tutaenda chini ili tuweze kufika kwa Mungu. Mi nasema be simple, be social. Asante. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaona.